Mungu ametusaidia, tunaongea sana mambo ya Roho Mtakatifu, na ninafikiri ni vyema ufahamu kwamba ikiwa yuko katika presence ya Roho Mtakatifu, I'm sorry to tell you, yuko katika kanisa la Yesu. Sababu Yesu aliambia mitume in the book of Acts chapter 2, msitoke Yerusalemu, mkae pale mpaka msaidizi aje. Akikuja ndio mtaweza kutoka na kuhubiria watu. Na angalia, hawa ni wale walikula sahani moja na Yesu na walilala na Yesu, walikuwa na Yesu usiku na mchana. Na Yesu anawaambia msiondoke kwa ile chumba mpaka msaidizi akuje. Bwana Yesu ainuliwe. So najua injili inahubiriwa na najua kuna mambo mengi sana inafanywa in the name of the Lord Jesus, but it's good to understand the word of the Lord the way Bible is teaching us. Vile Biblia inatuambia. Biblia inatuambia walikaa pamoja wakiomba mpaka alipotumwa huyo msaidizi. Huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu, na yeye ndiye aliachiwa kanisa. Na ukisoma kitabu cha Revelation inasema atakapofunuliwa huyu mwana wa Mungu, Roho atachukua kanisa na kulipeleka angani. Bwana Yesu ainuliwe. Roho atachukua hii chumba, atachukua hii shamba, atachukua mioyo iliyo na capacity ya Roho. Hiyo ndiyo kanisa la Mungu. Kwa hivyo ukiwa Mkristo na umeokoka, lakini hauna ufahamu wa Roho Mtakatifu na una msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, wala hauna uhusiano na yeye, I'm sorry to tell you, hauyuko katika kanisa la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Na ninaongea hivi na usujaa kwa sababu ni maandiko, na nikiwa nina ufahamu kwamba tuna madhehebu mengi sana ambayo hayana chapter na Roho Mtakatifu, wala hawana kumchunguza, wala hawamtafuti, wala hawamuhitaji. In fact, kuna mahali unaweza enda na ukiongea mambo ya Roho ufukuzwe. Hata ukirecycle unene na lugha unafukuzwa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu wanataka mambo ya ustaarabu isiyo na Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu lazima aangushe ustaarabu wako ili yeye aimuinue Mungu ndani yako. Bwana Yesu ainuliwe. Na watu wengi wana ustaarabu ambao wameusomea na wako tayari kuuachilia. Na kwa hivyo tangu Januari tumekuwa na mafunzo hapa tukifundishwa about Holy Spirit, na mafundisho hayo yamekuwa mengi, na leo nataka kufundisha jinsi ya utunzaji wa Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kumngoja Kristo. Narudia tena, pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kumngojea Kristo mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini? Roho ndiye anajua anangojewa namna gani, na Roho ndiye anajua wakati wa kufunuliwa kwa mwana kondoo wa Mungu, na Roho ndiye atakunya. Kwa hivyo kama una Roho Mtakatifu ndani yako, wakati Yesu atafunuliwa, utaona walio na Roho wakipaa. Wakati nilikuwa college tulisoma subject inaitwa eschatology, na inafundisha sana jinsi ya kunyakuliwa, jinsi ya kunyakuliwa. Hii unyakuzi, kupaa kwako kunatokana na Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Na hiyo ndio umuhimu ya kuwa una uhusiano na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mkristo yeyote atakuwa ana Roho Mtakatifu, atanyakuliwa, atabaki. Bwana Yesu ainuliwe. Na akibaki sasa kutakuwa na vita na makesi fulani. Ukisoma Revelation from 13 itakuambia, na utabidi ukikana Yesu unaishi, usipomkana Yesu basi wanakuua na unanyakuliwa kwa njia hiyo. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini wale watakuwa na Roho Mtakatifu ndani yao watapaa angani. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ni muhimu sana kanisa liwe limetayarishwa na kujua kwamba hii ni safari tunaenda ya imani, na safari hii ina matokeo pale mwisho. Inaweza kuchukua miaka mingi, lakini ni vizuri ulale utoke kwa mwili ukiwa na huo uhusiano, ukiwa katika ulinzi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu ainuliwe. So sijali itachukua muda upi, hata sitaki kujua. In fact, naulizwa, ningeulizwa ningesema wakaakae ndio tukula kule baraka za Mungu na tuonaone matendo ya Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hiyo ni wajibu wake Mungu, hatuna wajibu huo. Kwa hivyo nataka kufunza Tunatunzwa na Roho Mtakatifu. Tunatunzwa na Roho Mtakatifu. First Peter chapter 1 tusomee 3 to 5.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima wa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Barikiwa. Nashukuru Mungu sababu ya neno hili ambalo Mtume Petero alituandikia, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya upendo wake mkuu, sababu hili neno leo linatufikia jinsi lilivyokuwa likiandikwa na Petero. Na anaanza na kusema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa utukufu kwake Yesu Kristo katika wafu. Haleluya. Nataka utambue sababu wokovu huu watu wengi hawajauchukua na uzito. Jina la Bwana liinuliwe. Petero anaanza na kushukuru sababu anatufunua macho tuelewe kile ambacho tumekipata sisi ni kitu cha dhamana kubwa ambacho kilikuwa kimetengezwa na kuwekwa. Najua katika kila nyumba ya kila mmoja wetu hapa ana kitu muhimu asichokiweka mezani, lakini kiko kwa hiyo nyumba, na unaweza kuenda uingie nyumba hiyo na ukae hata mwaka na usione hicho kitu. Kitu muhimu utafutiwa sehemu maarufu ya kuwekwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kila mtu wetu hapa kuna kitu muhimu ambacho amekihifadhi kwenye sehemu fulani. So kuliondokea Mungu Baba alikuwa na kitu cha dhamana sana ambacho alikuwa amekiweka, na hicho kitu ni neema ya wokovu na neema ya ufufuo na neema ya kupata kibali kurudi kwake nyumbani. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu kabla hujazaliwa kuingia katika mwili ulikuwepo, lakini ulikuwa ulimwengu wa roho. Basi uliposaliwa hapa, wengine tukatokea kwa milango ya laana, wengine tukatokea kwa milango ya uchawi, wengine tukatokea kwa milango ya kuabudu miungu, na kwa hivyo tukashikwa na laana ambazo wazazi wetu walikuwa wamesiendea. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo tukawa tunajigaagaa katika laana, katika damu ya laana. Tunajaribu ili aliendelee, tunajaribu ili aliendelee, tunatafuta makubwa hatuyaoni. Hapo ndipo watu hufika, anaona aoni, basi anabidi ayawase mambo ya kununua majini ili aungane na shetani, ili aache upinzani kwake, ili aweze kuendelea. Sababu tunanuia makubwa lakini hatuyapati, sababu tugai tunagaagaa katika laana ya damu ya ukoo. Na kwa hivyo Mungu akaona bilioni za watu wamekuwa duniani wamemwagwa damu wakiwa kwenye laana, na hiyo damu imezidi kuongeza laana duniani, urembo wa dunia unaenda kuisha. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo Mungu akatengeneza kitu, akakiweka hazina na akafunulia manabii wake kwamba kuna siku zitakuja, kutakuwa na neema ya kuabudu Mungu pasipo mbuzi na kondoo, bali tutamwabudu Mungu kwa kweli na roho. Bwana Yesu ainuliwe. Na manabii wakatabiri na wakaisha miaka mingi wakiwa wanangojea ile kitu, wakiwa wanangojea ile tumaini. Walikuwa wanajua kutasaliwa mwana atakuwa anaitwa Kristo, Mungu pamoja nasi, Emmanuel, ataye ataleta ukombozi, ataleta mabadiliko, atakuja kutung'oa kwa laana, atakuja kutubadilisha jinsi ya kuwaza, atakuja kutubadilisha jinsi ya kuona. Na kwa hivyo wakafa manabii wengi wakiwa wamengojea ile tumaini. Bwana Yesu ainuliwe. Na sisi tumebahatika, hata kama hatukuwa Waisraeli, Tulikuwa watu wa mataifa ambaye pale mwanzo Mungu alimwambia Joshua, usiwahurumie mataifa, wakate vichwa na baraka yako itakuja ikiwa utakata mataifa vichwa. Hakukuwa na neema juu yetu. Na nafikiri sababu ya Mungu kukaa mbali na mataifa ndio sababu wazazi wetu walitafuta miungu. Kila tribe iko na miungu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo walikuwa wanajaribu kutafuta kufanya ibada, lakini hawana Mungu wa kutolewa ibada. Yesu Kristo amekuja, injili yake imehubiriwa na mitume na imetufikia hivi leo ya kwamba tuna nafasi ya kuabudu Mungu wa kweli, na tuna nafasi ya kupata Roho wa Bwana, na tuna nafasi ya kupata hicho kilikuwa kimehifadhiwa, hicho kilikuwa kimefichwa, hicho ambacho kiliwekwa miaka mingi kinaweza kuwa chetu. Bwana Yesu ainuliwe. Ni ajabu kubwa kwamba kuna kitu kilihifadhiwa kwa sababu ya wengine, lakini nimeangukia kikawa changu. All the time when you think about salvation, think in this dimension. Ya kwamba tumebahatika kukipata ambacho hakikuwa chetu. Kilikuwa cha Waisraeli. Walipomkataa, Paulo akatumwa alete injili kwa mataifa. Sisi leo tunayo injili hapa, tunapomwamini, tunapompokea kile kitu cha dhamana cha kuitwa wana wa Mungu na kuanza kuishi na yeye na kutembea na yeye, tunatunukiwa kule. Haleluya! Na kwa hivyo kutoka pale tunaweza kuangusha ile miungu, tunaweza kufuta ile laana kwa damu ya mwana kondoo, damu yake Mesia. Haleluya! Na hapa ndipo kuna stahili kuwe na umuhimu wa kufahamu what is salvation. Wokovu ni nini? Wokovu ni kitu cha neema kinachopewa watu kwa sababu ya kuamini. Na wokovu ukipewa na utii na uingie ndani yake, kutakuwa na mabadiliko katika maisha yako. Kutafika mahali ukitembea na wokovu na ukitembea na Roho Mtakatifu, itafika mahali ile uchawi wote ilikuwa kwa mwili wako na mapepo na ukoo na laana zote zitamwagika. Ukiendelea kutembea na yeye, itafika mahali utachukua mamlaka na control ya hiyo vitu na zitakuwa chini yako. Umuhimu ni kukaa ndani yake Kristo na kukubali Roho akufundishe usiku na mchana, ili uwe kuumbwe upya, uwe kiumbe chenye uwezo wa kutawala hapa duniani. Haleluya! Kwa hivyo jinsi unavyotembea na Mungu utapata uwezo wa kuweza kuutawala na kutawala juu ya mapepo. Bwana Yesu ainuliwe. Na mapepo yatakaa chini yako, sababu uwezo wa Mungu ambao unatoa watu utumwani upo ndani yako. Unapookoka na unapobatizwa, unakufa, unafufuka na Yesu na umeoshwa na damu ya Yesu. Hiyo ni mwanzo wa safari. Kuna kukaa ndani ya njia za Bwana, kuna kutembea katika kuwepo wa Bwana, kuna kusikiza mashuhuri wa uwepo wa Bwana ambaye unatokana na Roho Mtakatifu. Ukifundishwa na ukubali kufundishwa, utembee na Bwana, kuna mahali utafika, utavalishwa mavazi yote ya utukufu na mavazi ya uweza, na kuanzia hapo ndipo unaanza kutawala. Haleluya! Ukifika kiwango hicho, unaweza kuambia pepo iliyo ndani ya mtu, ondoka na uende, na pepo iondoke. Mpendwa, tamani kukanyangishwa, tamani kutembea ndani ya Bwana, tamani kulelewa na Roho Mtakatifu, tamani uwepo wa Bwana ukae ndani yako. Usidanganywe kuna njia nyingine tutapata uzima. Njia ni moja, imani na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu ainuliwe. Huyu ndiye msaidizi, huyu ndiye anayetukanyangisha, huyu ndiye anayetuongoza tuende njia gani, huyu ndiye anayetufundisha siri ambazo zimefichwa kinyume chetu. Wakati tulikuwa tunaanza ibada, kuna siri imefichuliwa, na wale walikuwa hapa, hiyo siri imeshughulikiwa mpaka ilipoanguka. Unaona, kama Roho angekuwa, hiyo siri hatungefunuliwa, bali tungebaki na kilio. Bwana Yesu ainuliwe. Huwezi niambia kwamba Kristo Ako maishani mwetu na anatenda kazi maishani mwetu, na chochote kinachokuja maishani mwetu kinatugonga while we are young na kinatuchukua. Uwepo uko wapi? Uweza wa wokovu uko wapi? Unajua what is salvation? Wacha tufikirie ni nini wokovu. Kusema nimeokolewa ni nini? Kuokolewa ni kutolewa mahali pa maangamizi na kuchukuliwa na kuwekwa mahali safe. Bwana Yesu ainuliwe. Na hii ndiyo wokovu, kutolewa mahali pa kuisha na kuletwa mahali safe na kuanza kulindwa. That is the meaning of salvation. If you don't need salvation, you are so comfortable na mahali pale pa mateso, hakulazimishi. Lakini ukimuita umwambie Yesu, njoo maishani mwangu, nakuhitaji, nahitaji uniokoe, nahitaji unikomboe, atakutoa pale kwenye sehemu ya maangamio, akulete mahali safe na aweke ulinzi katika maisha yako na aanze kukukuza kupata nguvu. Nampenda Yesu sababu anatupea nguvu za kutawala kile kilikuwa kituangamize. Haleluya. Ukianza uhusiano na yeye, naanza safari na yeye, kuna wakati utafika atakuwa amekuosha, umekaa kama theluji, na kutoka hapo unavalishwa magauni ya kiroho. Nazungumza mambo ya kiroho, unavalishwa magauni ya kiroho, na ukivalishwa magauni ya kiroho utakuwa mwokozi wa watu. That's why ustahili kuwa katika safari ya imani miaka 10 na you do nothing. Hello? Pastor, unataka kusema sisi wote ni watumishi? Kila mmoja ni mtumishi. Mathayo mstari wa 28 tusomewe. Mlango 28 kuanzia pale 18 kuteremka. Usikie vile mitume waliambiwa. Yeyote atakaye amini na kuokoka, wao muwafanye mitume. Kwa hivyo kila mmoja ana wajibu. Huwezi niambia wewe umeokoka na shetani ameendelea kutawala kwenu na kunyakua watu na wengine anawaangamiza na laana imeendelea kung'ang'aa. You need Jesus.
Oh, Jesus.
And you need to walk with Jesus until Jesus teach you, until Jesus give you authority to take people out of that darkness.
Jesus.
Hiyo ndio kazi tumeitiwa. Usikufe kabla hujaokoa hata nyumba yako. Usikufe kabla hujaokoa mji wenu. Usikufe kabla hujaokoa Kenya. Usikufe kabla hujafanya ile wajibu ambao wa kiroho unastahili kufanya. Tusomee.
Mathayo mlango wa 28 kuanzia mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Na duniani
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi
Yesu anawatuma na authority ambayo amepewa tayari. Amepewa mbinguni na dunia.
duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa,
Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Kaa chini. Mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi.
Wanafunzi.
Unawezekana utakuwa mhubiri wa kusimama kwenye madhabahu kama Pastor Peter, lakini kuna wajibu katika environment yako. Kuna wajibu ya bwana yako kuokoka. Kuna wajibu wa watoto wako kujua Mungu na kuelekea kwa Mungu. Kuna wajibu wa kuombea wazazi wako waache miungu na wageukie Jehova. Kuna wajibu wa kubadilisha maeneo yenu. Kuna wajibu wa kukemea ile laana imefunga kasi zako na dada zako na anti zako. Kuna wajibu, unahitaji mamlaka hayo ili ukakemee madhabahu za mashambani zinazoangusha watu. In fact, let me tell you, sadaka ile unatoa inastahili itokane na advisor, Holy Spirit. Bwana Yesu ainuliwe. Masaa yale unafika kanisani inastahili itokane na advisor, Roho Mtakatifu. Nilikuwa nazungumza hivi, Roho ni mtunzaji na Roho ako hapa pamoja na wewe kukutunza katika safari yako na Mungu. Na Roho ndiye anathibitisha kwamba unastahili kutoka level hii uende level hii, na hizo level tunaenda level za kumkaribia Mungu. Na inastahili ufahamu jinsi unavyozeeka ndivyo utahitaji Mungu zaidi kuliko vile uko yako. So invest in the Lord, ingia kwa Mungu, penda Mungu, kanyanga na Mungu, kubali Roho akukanyangishe, akufundishe, sababu yeye ndiye ako na mwisho wa safari yako. Haleluya.
Part 4 imesema tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu. Understand hiyo? Tupate urithi usioharibika, usio na uchafu. Bwana Yesu ainuliwe. Na usionyauka. Namba 2, usio na uchafu. Namba 2, usionyauka. Uliotunzwa. Namba 3, uliotunzwa. Bwana Yesu ainuliwe. You know about kitu kimetunzwa. Number 4, uliotunzwa mbinguni, hiyo namba 3, kwa ajili yenu. Hizo vitu tatu nataka usifikirie. Tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Kwa hivyo kitu hiki ambacho tunakihubiri kilihifadhiwa miaka mingi sana, kilitunzwa. Na nilikuwa nakuambia manabii walilala wakingoja, wakimwambia Mungu, ni lini hii neema itakuja? Ni lini tutaondoka kwa madhabahu ya Musa ili tukuabudu na roho na kweli? Sababu hata manabii walikaa na mbuzi na ng'ombe na unga na mafuta kuleta madhabahuni na kuchinja, na isipoenda ile moshi, basi wanakuwa na hali ya kutubu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kulikuwa na saka mingi za saka ya dhambi, saka ya nini, saka ya nini. Na Mungu alikuwa amesema kuna wakati unakuja, hamtaniabudu na njia hiyo, mtaniabudu na roho na kweli. Sisi we are so lucky. Nasema tumebahatika kuwa kisasi hicho cha kuona Mungu kwa roho na kweli. Milango imefunguliwa kwa kisasi hiki, na tunahitaji tuoneshane Mungu kuliko kisasi kile kilipita. Tunahitaji kuoneshana miujiza kuliko kisasi kile kilipita. Tunahitaji kuoneshana neema sababu tumeibeba. Haleluya! Unastahili uwe mbeba wa neema sababu milango ilifunguliwa kupitia Yesu Kristo. Kile cha dhamana kilikuwa mbali na sisi, kilikuwa kimehifadhiwa mbinguni, leo kiko migongoni mwetu, leo kiko pamoja na sisi. Kila mahali ulipo unahitaji kuoneshana neema yake Yesu. Haleluya! We are carriers of the grace. Sisi ni wabeba neema, sisi ni watunza neema, na Roho Mtakatifu akiwa na wewe, Mungu atakutumia kwa njia tofauti. Utasalimia mtu mambo yake ibadilike, utaenda kwa kazi ya Mungu ibadilike, utaenda kwa nyumba ya mtu ilikuwa ina amani ipate amani. Mungu anakuelewa kwamba wewe ni mbeba neema. Sema mimi ni mbeba neema. Milango ya neema ilifunguliwa, iko juu yangu. Pahali popote niendapo nitapabadilisha kwa neema ya Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Ni vizuri uheshimu Mungu sababu umebeba kitu cha dhamana. Tumepewa kitu cha dhamana kilichokuwa kimetunzwa miaka mingi, kimehifadhiwa sababu ya watu mashuhuri. Mimi ndio huyo mtu mashuhuri, wewe ndio huyo mtu mashuhuri. Umekipata bure, umekibeba, kitunze. Wacha changanya changanya, wacha changanya za mdomo, wacha changanya za matendo, wacha changanya za tamaa. Wewe ni mbeba dhamana, jiheshimu na utaona ukibadilisha mambo. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu watu wanataka kuchanganyika na bado wakuje kanisani na walete ibada. Bwana Yesu ainuliwe. Kumbuka, nimeleta ibada yangu, umeleta ibada yako. Kuna watu ibada yao tayari saa hii imeshakubalika, na kuna mtu hata sasa akiwa amekaa anasikia Roho anamwambia na anajua kuna yule anatetesha juu ya kuchelewa, kuna yule anateteshwa juu ya saka, kuna yule anateteshwa juu ya jambo alifanya over the week na hajatubu, na bado unakauka, huwezi kutubu. Tubu sasa mpaka ibada yako iende, sababu mimi nashughulikia ibada yangu, kila mtu hapa anashughulikia ibada yake. Mbele za Mungu lazima uwe mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu. Na ujue wangemuita Roho, lakini walimuita Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo pasipo kusubmit, pasipo kunyenyekea, pasipo kutembea na Yesu, hataweza kutembea na wewe. Roho Mtakatifu. Na huyo ndiye msaidizi, huyo ndiye mtunzaji, atatutunza mpaka mwisho. Mstari wa 5 inasema hivi: ninyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa imani, kwa njia ya imani. Shika hii point. Nyinyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Ulinzi wako inategemea una imani na Yesu. Hiyo vita utashinda ikiwa una msingi wa imani na Yesu. Hicho kitu unapitia utakiangusha, hiyo madhabahu utaiangusha ikiwa umemwamini Yesu. Munalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Haleluya! Kwa njia ya imani. Pasipo imani hauwezi unganika na ulinzi wa Mungu. Pasipo ibada ya imani hauwezi kuwa kwa ulinzi. Nina ka scripture nimetuma katika ukuta wetu ambayo imenenwa na Bishop Lai ule wa Mombasa. Haleluya, Bishop Lai. Na amesema hivi, ibada ya fungu la kumi ulete security katika maisha. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ulinzi wetu huko, ambia jirani, ulinzi wako huko. No matter what you are going through, hawatakuweza kama wewe umeamini Yesu. Sababu imani yako mahali iko, security yako inatoka kwa kiwango cha hiyo imani. Hallelujah. I believe Jesus. For this I believe Jesus. For that I believe Jesus. For my family I believe Jesus. For the life of my mother I believe Jesus. For the life of my brothers and sisters I believe Jesus. I believe Jesus for my wife. I believe Jesus for the God Commanding Church. Imani inakufanya kuwa mtu spesheli. Ikiwa umemwamini Kristo, ulinzi wa Roho Mtakatifu uko na atakutunza mpaka dakika ya mwisho. Watakupangia lakini hawatakuona, watakutega lakini hawatafanikiwa, wataweka mitego lakini hawatakuona. Utairuka yote. Kwa nini? Umemwamini Yesu. Imani ni kitu muhimu. Unajua, nasikia watu wakipiga piga kelele, oh, nini siwezi kaa na mchawi. Unajua vile kuko vizuri kukaa na mchawi ukiwa na Mungu ni muhimu sana, because unaweza kusababisha hata huyo mchawi aokoke, sababu amethubutu akasikia ukuta wa moto na sasa anaanza kuangalia kwani nini, na unapomtolea ushuhuda wa Yesu anaanza kusema kwa hivyo huyo Yesu ni hatari kuniliko, na ataokoka. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini Wakristo wengi wako so weak, they rush away. Hey, huyo ni the boss, siwezi kaa na hao. Ndio watu wa kukaa na wao. Kama unataka kukomaa kutoka level kwenda level, kaa karibu na the boss na ukae ukiomba na imani yako iwe safi, na kuambia utagrow kiroho. The boss anasema atoroke akuache, na ikiwa atatoroka umevalishwa another level. Ikiwa atakutoroka, Bwana Yesu ainuliwe. Oh, mimi najua mimi nakuwa nimeokoka, siwezi kaa na huyo mlevi. Kaa na mlevi aone Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka tuende mstari wa 5 part B. 5 part B inasema hivi: hata apate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Hata apate wokovu. Nataka tusomee kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 5. Tuko na vitabu kadhaa tunasoma. Haleluya. Kwa hivyo tutatunzwa mpaka siku ile ya wokovu wa mwisho, ambayo ni siku ya mwisho yako. Lord atakutunza ili ufike hapo. Tupee Wakolosai 1 mstari wa 5.
Kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni,
Thank you Lord. Mlilowekewa akiba mbinguni,
ambalo habari zake mlizisikia zamani
habari zake mlihubiriwa zamani kwamba kuna uzima wa milele. Yesu anaokoa, kuna njia ya kurudi kwa Baba.
kwa neno la kweli ya Injili.
Kwa neno la kweli la Injili. Hii ni kitu kilitunzwa, mjomba, hii kitu kilihifadhiwa, umepewa bure, na wewe unastahili ukiheshimu, ukishike, ukiembrace ili utembee na Bwana. And the Holy Ghost is being offered to help you, to guide you. Roho Mtakatifu ameachiliwa ili anisaidie, akusaidie, ili atukanyangishe, tutunze hii zawadi ambayo tulipewa. Haleluya. Wakorintho wa kwanza, somea Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 20. 15:20. Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus. Wokovu ni kitu cha dhamana mpendwa, na roho ni wa dhamana.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, Limbuko lao waliolala.
Ndiyo. Limbuko, hiyo ndio neno natafuta, limbuko lao. Haleluya.
Amen.
Huyu ndiye na ndiye njia na ndiye salama na ndiye maisha. Bila Yesu hauna maisha, hauna njia, hauna salama. Wacha kutoshanisha Ausland na Yesu. Wacha kutoshanisha shopping na outing na Yesu.
Aha.
Kuna mtu anunuliwa na outing ya siku moja. Bwana Yesu ainuliwe. Tusomee Waefeso 2 mstari wa 8, tumalizie hapo. Ephesians chapter 2 verse 8.
Waefeso 2 mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Mumeokolewa kwa neema,
kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani. Ukithubutu kuacha imani, ile neema iko maishani mwetu ambayo ilikuwa imefichwa mbinguni, tumepachikwa kwa imani. Ukiacha imani, hiyo neema inapotea.
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Ni kipawa cha Mungu. Wokovu tulio nayo ni kipawa cha Mungu. Tunza kipawa, tunza. Bwana Yesu ainuliwe. Siku moja shetani anatokea kwa mkutano wa Mungu. Unasema umetoka wapi? Umemuona mtumishi wangu mwaminifu, mwadilifu, najivunia yeye, anaitwa Ayubu. Shetani akaanza argument. Leo hii sijui kama Yesu anaweza kuwa kwa mkutano na amuulize shetani, umenionea fulani fulani. Haleluya. Ambaye akitokea Yesu anasema msalaba ndio huyu. Yesu anasema mapigo niliyopigwa ndiyo hii. Huu ni msaada tupu, najivunia. Si kama una kitu ambacho unajivunia sababu umekigharamia. Haleluya. Unajivunia. Ni vizuri ujifunze kugharamia, sababu Kristo amegharamia kanisa. Kristo amekugharamia, amekuunda uundike, na hatari bado anakuunda na anatamani kukuunda. Hatutamalizia hivi, hii hata sio katikati, ni chanzo. Kuna watu hapa wataundwa, uwatafute, uone huwezi wafikia. Haleluya! Sababu wamekubali kuanguka mkono wake, hawajakubali kumwaibisha. Usimwaibishe Yesu sababu ya tumbo. Tulifungua nyumba tukiwa kanisa la kwanza, kabla tujaingia chini ya mawe, tulikuwa na karumu hapo. Florence anakajua akiwa na Shikwango Mongo. Kuna mtu mwingine alitukuta hapo kwa kanisa la kwanza, ili kale kalikuwa karefu kamawe, ni Florence tu na Shikwango Mongo. Hallelujah. First Church. Bwana Yesu ainuliwe. Let me tell you, hapo tulipokuwa pale First Church kulikuwa kunaonekana hakuna tumaini, sababu kwa unabii Mungu alikuwa anaongea mambo makubwa, lakini physical tulikuwa tumechapa, tukafungiwa nyumba, tukakuja tukalala kanisani. Umbu naye ikatumwa. Unajua umbu inajua hii ndio season, tusipowamega saa hii wakati watainuliwa hatutawao. Umbu ikasema hii ndio ruhusa. Nakwambia bibi yangu alikuliwa, nikimwangalia kesho yake naogopa kumwangalia, lakini sisemi. Naomba tu Mungu asiende kwa kioo. Ameraruriwa na umbu kila mahali. Na unajua sasa yeye amelelewa mahali kuna kila kitu, sasa hakuwa ameraruriwa na umbu. Sasa amekuja kwa mhubiri, anahubiri na wamefungiwa nyumba, analala kanisani, ameshughulikiwa na umbu vizuri. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini mambo yale Mungu anaongea ni makubwa hivi, lakini ukiamuka unapata mko pale pale. Haleluya. Hatukujua kwamba tutawahi fika hapa. Ati hii ni God Command ikianza shamba pale inamalizia kule. Hatukujua, lakini Mungu alikuwa anaongea. Lakini tulikuwa tunaamuka baada ya Mungu kuongea, tunaona bado kuko kugumu. Tulikuwa tunakaa tunaambia nao washirika, sababu tuliletewa washirika wamechapa. Shiko Mungu alikuwa amechapa, alikuwa kamekonda. Guy Shiko, sasa tutainua nani hapa? Shiko alikuwa amekonda, alikuwa ameisha. Haleluya. Yule mama unaona vile amejaajaa, mwache akule mali yake na Yesu. Mwachane na yeye. Ukimwona mtu unamwambia mbarikiwa, barikiwa. Unaona Florence Alikuwa karibu abebwe na upepo, lakini kalikuwa na laini ya Mungu safi. So unabii kanatoa safi, lakini jioni hakuna chakula. Na kanisani kametoa unabii safi safi kiria, lakini jioni hakuna chakula. Sasa tulikuwa tunasema may the grace, tunawashindikisha, tunatoka na tunafunga chachi, ni kama tunatokea hivi. Unajua kulikuwa kichaka huku kote, tunafika na pale mbele tunaingilia kwa kichaka, tunarudi, tunakuja kanisani, tunafungulia mfereji, tunajaza kibuyu maji, tunaleta hapo. Maji ndio iko available. Haleluya. Sadaka ile imetolewa ni 40 bob na 70 bob. Kanisa mzima 40 bob. Sasa tunatumana kithurai kidheri ile ya kikombe. Unakumbuka kidheri ilikuwa inauzwa kikombe shilingi 10. Kidheri ya 50 mumalize. Alafu mfungiwe kachumbi kando, mnaifanya hivi. Chapa chapa, inakuwa mix na haleluya. Tukumsaliti Yesu, tukakaa hivyo. Hiyo kanisa ikakuja ikabomolewa. Tukaenda chini ya mawe. Haleluya. Hapo ndio Masi alinipata akiwa mlevi, wakiwa na mwenzake. Huyu akasema nataka Yesu, nataka Yesu. Nikamwombea wokovu. Kuombea wokovu mlevi, roho akashuka, akaanguka chini, akafanywa deliverance, akaroro, akaroro. Akiamuka pale alikuwa nabii huyu. Alipitana ulevi ukatoka, roho akaingia, akaanza kututabiria. Na wacha nikwambie, huyu mtoto amefanya kazi. Bwana Yesu ainuliwe. Amefanya kazi. Mungu ashaimtumia na njia kubwa sana. Na ninatamani kuona Mungu akikustarehesha Masi. Natamani kuona Mungu akikuinua. Alifanya kazi vizuri. Ni one of watu wale walikuwa wanasikiza na wanatii. Bwana Yesu ainuliwe. Amechapa kazi vizuri. Kuna watu walikuwa wakimuona wanaepa, wanatoroka. Sababu Masi akiwa kwa laini kujia alikuwa na kuuma yoyo. Ulilela kwa ukahaba, utapitishwa kitambo ufike kwa madhabahu. Na akikushika hivi, ai, ni nduru utafika. Bwana Yesu ainuliwe. God Command ikaanza kushuka. Nani angetuambia tutafika hapa? Wewe ambaye unaomba na bado unaona ni kama hakuna majibu, Mungu kuna kitu anafanya katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo inaunganika katika ulimwengu wa roho. Siku itafika, yatachipuka, yataenea. Endelea kumwamini, endelea kumwabudu. Kuna siku ya mambo kubadilika, kuna siku ya mambo kuchipuka, kuna siku ya kubadilishiwa. Kuna siku hatukudhubutu kuambia mshirika hata mmoja. Tumefungiwa nyumba. Sasa tulikaa, tukakaa. Siku moja Mungu akatenda muujiza tukiwa ibada ya asubuhi. Tulipomaliza kuabudu, ndugu mmoja akatuambia hivi ndivyo Mungu amenituma. Wakati tulipewa hiyo pesa, kitu cha kwanza tulienda kwa kahoteli kanauzanga chai na keki. Tukajijali. Unajua tumekaa jangwa siku. Tukajivijali chai kikombe mbili na keki. Unajua kale keki karaudi kana katango hivi na usiku ambao tulikanyonya kote. Ni mimi na bibi yangu. Haleluya. Kile sasa kimebaki ni kuraruliwa na umbo. Alafu tukaenda tukalipa rent, tukarudi kwa nyumba. Na sababu tulishinda hiyo mtihani. Wakati wa pili walipodhubutu kufunga na tuko kwa hiyo mtihani, walikuja wakaweka kufuli nje. Unaona, si umefunga mlango hivi? Akakuja akaweka kufuli chini ya kufuli chini ya hiyo kitu ya kufungua. Sasa mimi nikakuja nikasikia kufuli mbili, nikatoa kufuli yangu, nikaona mlango umefungwa. Hiyo kufuli ikakaa hapo miezi 3 sikulipa nyumba. Sababu unaniletea majaribu ambayo nilipita. Baada ya miezi 3 nimepata pesa nikalipa, ndio anasema ulifunja nyumba? Nikamwambia sijafunja, mahali mliweka kufuli endeni mtoe. Yaani Mungu anasababisha mtu aweke kufuli chini pahali ambapo haitafunga. Haleluya. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anapenda. Wewe unachoka na Yesu, na kutia nguvu kuanzia leo. Yeye ni mwaminifu, hajawahi wacha watu wake. Mwamini, utapata ulinzi kwa imani. Kaa kwa Yesu, wacha kubadilisha Yesu na kitu. Haleluya. Kuna watu waliniachilia kwamba sitaendelea, na Mungu amezidi kutenda. Haleluya. Kuna watu walinipromise na wakanisahau, na Mungu amenishikilia.
Ametimiza hizo promise. Bwana Yesu ainuliwe. Na hakuwatumia, alitumia wengine. Jina la Yesu liinuliwe. Simama mahali uliko. Kaa kwa Yesu, penda Yesu, simamia njia za Bwana.